Opening game, historic game for Pamba Jiji. Coming one team who is very dangerous. I know that this team very well. Special this is one interesting game because the coach of Tanzania Prison, he was the coach of Pamba Jiji, and I'm congratulations for him for last year because he promoted this team to Premier League. But of course, I think and I hope we are ready. 7 weeks we are together, and I am together with my boys. My boys, it's for me very, very important. We are work very tough, very hard, and I think the Pamba Jiji, it's a very important club for not only for Mwanza, also for all Tanzania. And this is now good chance for us show our potential, our quality, our game. So I am very optimistic. I have the huge confidence. I don't afraid too much. And also that confidence I am give for my players. We must be careful, of course, because the Tanzania Premier League is so tough, so dangerous, so complicated, so long. So this is the first game for us. And we must be patient, of course, during the game. But what I say, I hope we are ready for this game. We are opening the league, and that squad, I'm happy with that squad. I'm tell the truth. So from the July 1st was very tough time for me because the was a very, very interesting selection. Many, many players come to trial, but I think this is complete new team. Tomorrow, sure, going outside the 11 players who is the total new. But many, many players have the experience in Premier League. This is very important for me. So also what I want to say, always I am talking about the Championship and Premier League, total big difference. So we must forget the Championship. Now the Pamba Jiji is the Premier League team. And yes, I know very well. So lot of fans, lot of people escape the only always the good result, the best result, the 3 points. But what I'm saying, we must be patient. The league is so, so dangerous, and what I'm always I am explained, so I'm working with huge, huge confidence. For me, no surprise, not too much surprise for my players. Always I am explained, for me, important is the hard work during the game. Tactical discipline must be on the high level, and of course the respect. Always I'm using the that so respect, because we must respect the opponent team, we must respect the referees, we must respect the TFF, we must respect the ourselves, and we must respect, of course, our fans. So let's go. Tomorrow is the game, 4 o'clock. I'm sending out the message. This is my opportunity for my fans. Come please, come please, in lot of numbers, if possible, same like in Pamba Day, because this was fantastic atmosphere. And this is not important for me. The fans is important for my boys, because my players need the support. And I know very well, me also before when I was the player. So playing front of the 20 players, it's fantastic, fantastic feeling, and the plus one plus motivation for the players. And please just come to a lot of numbers, because this is historic day. I think this is historic game, and my boys really, really work very, very tough for that season.
Vijana wako na motisha sana kuhusu mechi ya kesho kwa sababu ni mechi ya kihistoria kwa wanamwanza na Pamba Jiji. Kwa miaka mingi wamekuwa katika daraja la kwanza na kwa sasa hivi wamerudi ligi kuu. So kwetu wachezaji ni mechi ambayo ina maana kubwa sana kwetu. Ni fainali yetu ya kwanza kwenye NBC Premier League. Kwa vile kila mtu anajua ni mechi ya kihistoria, hatuna mambo mengi ya kuielezea uzito ambao tunauchukulia mechi na namna ambapo kila mtu anataka mchezo huo. So enyewe inajieleza kwa sababu ni mechi ya kihistoria, kwa hiyo tunaenda kuipa yetu yote kesho.
Kesho tunaenda kufungua rasmi msimu mpya wa ligi ya Tanzania Bara. Watu wengi walikuwa wana hamu na wametusubiria kwa muda mrefu, zaidi ya miaka zaidi ya 20. Walikuwa hawajatuona, lakini tumerejea. Na tumerejea sio kinyonge, tumerejea kwa kishindo kweli kweli. Niwaambie, Ya kiufundi ameshatoka kuzungumza na mwalimu Goran Kopunovic, lakini pia mwakilishi wa wachezaji Christopher kashazungumza. Niko hapa kwa ajili ya kuwahakikishia wana Mwanza, wana Pamba na mapenzi yote ambao wanaisupport klabu yetu, tuko imara, tumejipanga vizuri na tuna imani kesho, panapo majaliwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, basi alama tatu zitabakia jijini Mwanza. Tunafahamu tunacheza na timu ngumu, tunawaheshimu Tanzania Prisons, tunaliheshimu benchi lao la ufundi na wachezaji kwa ujumla, lakini malengo yetu ni kuanza ligi vizuri. Kwa hiyo kesho tunaamini alama tatu zitabakia kunako jiji la Mwanza. Watu tuwasihi wakate tiketi mapema kabisa. Maeneo ambayo tiketi zinapatikana yameshatajwa, lakini sio vibaya hapa wakaendelea kuyasikia. CCM Kirumba tiketi zipo, Nyamagana tiketi zipo, lakini muda huu tunavyozungumza gari la matangazo linapita likiendelea kuhamasisha. Kwa hiyo gari pia ukiliona ukilisimamisha tiketi unapata. Viingilio kuelekea kwenye mchezo wa kesho ni shilingi 2000 kwa mzunguko, lakini kuna lile jukwaa ambalo watu wengi wanalifahamu la mashabiki wa zile timu nyingine mbili, yes, ambao tunaita ni VIPB ni shilingi 5000, lakini VIPA pale ni shilingi 10,000. Kwa hiyo niwaambie watu wakate tiketi mapema kuepuka usumbufu na mambo mengine ya kimitandao, waje mapema, waje kushuhudia burudani ya kesho kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.